Naibu Rais William Ruto amemtaka kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga kulaani fujo za jana katika uwanja wa Jacaranda ili kudhihirishia ulimwengu na Wakenya kwamba mrengo wake haukuhusika na fujo hizo. Ruto vile vile alikuwa akizungumza huko Njoro katika kaunti ya Nakuru, amesema kwamba siasa za fujo zimepitwa na wakati. Kauli ya Ruto imeungwa mkono na vinara wenza wa muungano wa Kenya Kwanza Musalia Mudavadi na Moses Wetangula waliozungumza katika mkutano tofauti hapa jijini Nairobi.
Violence can be meted against leaders. What about ordinary citizens? So the presidential candidate of Azimio must speak directly and condemn and disown violence as a tool for trying to acquire political power. It is something that he cannot escape. He has never condemned any form of violence. He has never spoken about any violence. His teams are the ones organizing violence in every part. Violence was meted against us in Kisumu. Violence was meted against us yesterday in Jacaranda. And he must, if he is a leader worth his salt, he must speak against violence. That is a very big concern by the people of Kenya. And I want to assure the people of Kenya that our supporters will be peaceful. We want a peaceful election. We want the people of Kenya to make a decision in an environment free of blackmail, intimidation, threats, conflict, or violence.